Kuna mwamko mkubwa wa soka, kwa sababu imani iliyopo sasa hivi hata kwenye peji za CAF ni kwamba Tanzania tumeshindikanika. Lakini wanachokifanya Kenya saa hii, wanaenda kuamsha kwamba okay, CAF wataona kumbe tu sio Tanzania. Hii umoja bidi hii inatija kweli kweli, na next time itafikirisha zaidi kuona kwamba kuna kila sababu ya kuendelea kuamini michuano ya Afrika. Tukitoka sasa kwenye hii CHAN tunaenda AFCON 2027. Kama tutafanikiwa kuanikiza mashabiki wetu wakaleta upinzani wa design hiyo kwenye hizi hatua za playoffs, kwamba mtoano, si ndio? Wewe unadhani kwenye AFCON ushindani utakuwaje? Si mara mbili? Kwa hiki ndio kinaenda kuweka. Wewe uliwahi kuona hii kitu hapa Afrika kwenye AFCON? Kwa sababu zishawahi kuwa timu zimefanya hivi, kufanya umoja kuandaa taifa hili na hili. Sio mara ya kwanza Tanzania, Kenya na Uganda. Ishatokea Afrika, ishatokea ulimwenguni maeneo mengi tu. Japani na Korea ishafanyika kombe la dunia 2002. Umeelewa vizuri eh? Kwa hii ni chachu ya kuweka alama kwamba kumbe sio tu Tanzania, kuna kaupinzani kati ya Kenya na Tanzania, na Uganda ana kitu cha kujifunza hapa sasa. Kenya wananunua tiketi za Tanzania dhidi ya Morocco. Morocco hawahitaji support ya mtu yoyote, nguvu walionayo. Tunazungumzia taifa ambalo nimekwambia tangu ulimwengu kuumbwa kutokea Afrika kufika hatua ya nusu fainali. Haifanyi vizuri tu kwenye ngazi hiyo. Kumbuka Morocco ligi yao ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika. Lakini Morocco sio tu kwenye ngazi ya timu ya taifa ile kubwa, ngazi za wanawake, klabu na taifa, ngazi za watoto, hatua zote under 23, under 21 na huku chini pia under 17. Kwenye maisha ya ushindani, kipimo cha kujua nani bora au nani si bora huwa kinapatikana mwisho kwenye matokeo. Na Wakenya kwa walichokifanya kuna kitu ambacho wametufundisha pia. Ishu ya sisi kuhusiana na kati ya huyu na huyu kuwa na upinzani au kwenda kumzomea mwenzie au nani, si haya maisha tumeyaishi miaka yote. Hakuna nchi yoyote hapa Afrika inayoweza kuleta upinzani kama tulionao wa Simba na Yanga. Simaanishi hakuna Afrika mashabiki bora au dabi bora kama yetu. Naomba nieleweke katika ishu ya kuzomeana, kuchekana na kufurahia matokeo mabovu ya mwenzio, Simba na Yanga wameshindikanika. Kwa hayo sisi ni maisha yetu. Na ndio maana katika hilo pia nimefurahishwa leo katika ile hamasa tumewapata wasemaji au mahafisa habari ambao kwa sasa wanafanya vizuri nchini, Ahmed Ali na mwenzie nani, Ali Shaban nani Kamwe, dhidi ya Kenya. Yaani tunachokifanya saa hii tunampiga Morocco alafu tunamuombea heri Mkenya aje hapa. Bado hawataweza. Kwa sababu mechi ya nusu fainali ikija hapa baada ya Kenya kushinda, nusu fainali itakuja kuchezwa wapi? Benjamin. Kenya wataweza kujaza 60% ule uwanja au 70%. Ni Watanzania ndio tutakwenda kuizomea Kenya hapa, tutawafundisha huwa inachezwa vipi mechi ya design hizo. Kwa mimi kwangu siwachukii wa Kenya kwa walichokifanya. Kwanza ile itaendelea kuamsha kwa CAF na ulimwenguni kiujumla, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu FIFA, litaleta chachu na kuona kwamba Afrika Mashariki kuna mwamko mkubwa wa soka. Kwa sababu imani iliyopo sasa hivi hata kwenye peji za CAF ni kwamba Tanzania tumeshindikanika. Lakini wanachokifanya Kenya saa hii, wanaenda kuamsha kwamba okay, CAF wataona kumbe tu sio Tanzania. Hii umoja bidi hii inatija kweli kweli, na next time itafikirisha zaidi kuona kwamba kuna kila sababu ya kuendelea kuamini michuano ya Afrika. Tukitoka sasa kwenye hii CHAN tunaenda AFCON 2027. Kama tutafanikiwa kuanikiza mashabiki wetu wakaleta upinzani wa design hiyo kwenye hizi hatua za playoffs, kwamba mtoano, si ndio? Wewe unadhani kwenye AFCON ushindani utakuwaje? Si mara mbili? Tutafikirisha zaidi huko mbeleni kurejesha tena michuano hii hapa nyumbani. Lazima muwe mna kitu ambacho ni unique.
Afrika ya Kusini walichokifanya wao, walichofaulu 2010 ni manini yale mavuvuzela. Ile ni uniqueness wametengeneza ulimwengu mzima. Wa Morocco wao wametengeneza alama yao kwamba waliwahi kukodishwa na Qatar kombe la dunia 2022 kuishangilia Qatar. Kwa maana mashabiki wao wana nguvu kupitia msururu ambao waliupata kwamba kumbuka Wydad Casablanca ndio klabu au timu yenye mashabiki bora namba 2 ulimwenguni baada ya Olympique de Marseille ya Ufaransa. Kwa hiyo kile kitendo cha kuonekana kwamba Wydad wana mashabiki bora wakanufaisha wa Morocco, na wa Morocco no doubt wamefika hatua gani kombe la dunia?
Robo finali.
Robo, nusu fainali, walimpiga robo fainali Ureno.
Nusu finali.
Kile kitendo ni ushindi kwao na wameweka alama ulimwenguni. Kwa hiki ndio kinaenda kuweka. Wewe uliwahi kuona hii kitu hapa Afrika kwenye AFCON? Kwa sababu zishawahi kuwa timu zimefanya hivi kufanya umoja kuandaa taifa hili na hili. Sio mara ya kwanza Tanzania, Kenya na Uganda. Ishatokea Afrika, ishatokea ulimwenguni maeneo mengi tu. Japani na Korea ishafanyika kombe la dunia 2002. Umeelewa vizuri eh? Kwa hii ni chachu ya kuweka alama kwamba kumbe sio tu Tanzania, kuna kaupinzani kati ya Kenya na Tanzania, na Uganda ana kitu cha kujifunza hapa sasa. Sio kama nimeeleweka vizuri. Yes. So kwangu mimi hii ni tija na ni nzuri na itaendelea kuamsha. Kwanza Watanzania tulilala kwenye group stage. No doubt. Tumeiangusha kwenye eneo hilo timu yetu ya taifa na imetu prove wrong. Kwa nini? Imezoa au kukomba alama 10. Pengine kama sio timu namba top 2 basi ni namba 1 kwa kufanya vizuri kwenye hatua za makundi. Tanzania tumo. Niko sahihi? Hatujapoteza mchezo wowote, unbeaten. Alafu kama tumeruhusu nadhani goli moja.
Goli moja.
Yes. Niko sahihi eh?
Uko sahihi.
Kwa maana yake hii inaenda kuamsha na inatengeneza uniqueness kwa watu kuandaa pamoja, alafu na kuleta upinzani. Yaani Kenya wananunua tiketi za Tanzania dhidi ya Morocco. Morocco hawahitaji support ya mtu yoyote. Nguvu walionayo. Tunazungumzia taifa ambalo nimekwambia tangu ulimwengu kuumbwa kutokea Afrika kufika hatua ya nusu fainali. Haifanyi vizuri tu kwenye ngazi hiyo. Kumbuka Morocco ligi yao ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika. Lakini Morocco sio tu kwenye ngazi ya timu ya taifa ile kubwa, ngazi za wanawake, klabu na taifa, ngazi za watoto, hatua zote under 23, under 21 na huku chini pia under 17. Bado huwa wanafanya vizuri. Kwa kwangu mimi ni tija na naiona faida kwa nini kumeletwa huu upinzani. Yeah.
Kauli ya Benni McCarthy ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya. Tunafahamu alishawahi kupita Manchester United kwa kipindi fulani.
Yes.
Alikuwa ni kocha wa washambuliaji pale na amepita kidogo kwenye misingi ya Jose Mourinho kwamba ni mtu ambaye anazuia.
Porto amemfundisha akiwa Porto.
Yeah, ni mtu ambaye anazuia sana. Amesema kwamba timu yetu ya taifa ilikuwa kwenye kundi jepesi sana. Unaiona Madagascar ikienda kumuonesha kwamba hatukuwa kwenye kundi jepesi kwenye mchezo wa kesho?
Akili ambayo umeisema alionayo Benni McCarthy, Bennett McCarthy ambaye ni former Blackburn Rovers, Manchester United pale kama kocha wa mashambuliaji, FC Porto, lakini ni striker bora kabisa kuwahi kutokea Bafana Bafana kwa maana Afrika Kusini. Akili alionayo ya kucheza na vyombo vya habari, na wao umesema na jitihada za ukabaji kama Mourinho. Nadhani Mourinho mnajua ni king of press kwa makocha, yani no doubt anaweza kucheza na akili za watu. Tanzania haikuwa kwenye kundi jepesi, ila Tanzania ina ubora. Unapozungumzia Kenya alikuwa kwenye kundi gumu, afu Tanzania kwenye kundi jepesi. Ligi ya Tanzania ni ligi namba ngapi kwa ubora barani Afrika? Namba 4. Kenya ligi yao namba ngapi? Nimekaa pale, ukirudi njoo nijibu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Hakuna mchezaji wa Tanzania anaweza akajivunia akicheza ligi ya Kenya. Lakini wachezaji wa Kenya wamewahi kujivunia wakicheza hapa, kina Mwalala huko nyuma na wengineo wengi tu. Ambani Boniface ambaye mpaka kesho anaizungumzia ligi ya Tanzania kuliko mchambuzi yoyote Afrika Mashariki. Anaizungumzia ligi ya Tanzania kiunaga ubaga. So ushahidi tosha. Investment ya SportPesa mfano, sponsors yao, kampuni ya Ubashiri ilianzia kufanya vizuri Gor Mahia, na walikuja hapa walichezaga mechi na Everton, mechi ya mwisho mnakumbuka, kina Khalid Aucho hawa, kina Meddie Kagere, MK14, we good.
Leo hii Gor Mahia anaweza kucheza na Yanga. Asubuhi goli 60, mchana goli 150, jioni goli 197. Asubuhi Simba anapiga 190, mchana Azam anapiga 863. Wale Gor Mahia wanafungwa na timu zote za Tanzania tatu zile za juu. Goli 100 hadi 150 asubuhi, mchana na jioni. Sio kama nimeeleweka vizuri. Wanaye mchezaji kama Faisal Salum Feitoto Abdallah, Faira Sufi. Niache kidogo, sitaki dhambi zingine ambazo hazina maana. Tuko mbali na hakuna ambaye yuko chini saa hii ya Tanzania anayefurahia. Sisi tunazungumzia ligi ambayo iko juu ya Afrika Kusini. Yaani sisi ligi yetu Mamelodi yuko chini, Stellenbosch yuko chini, Orlando yuko chini, Kaizer yuko chini. Wanaumizwa kuliko hao Kenya. Msiwaone kwa sababu tu hatuna ukaribu nao hivi wa kuzungumza kama Wakenya, kwa sababu tunazungumza lugha nini? Lugha moja. Kocha wao huyo Fadu tunaye, huyu dogo ametoka kocha msaidizi Folz tunaye. Yaani wewe achana na Tanzania saa hii. Yaani sisi sasa tunafanya tunachotaka. Ibenge yuko Azam hapo. Kocha alibeba ubingwa wa Tanzania 23 24, namzungumzia Gamondi, yupo Singida hapo kwa Warangi. Mwa Argentina. Hii ligi sasa hivi imefikia, wamepita ma Ivory Coast. Kenya wana ubora wa Ivory Coast kuanzia ranki za FIFA na kila kitu.
Hapana.
Sisi hapa wamepita ma MVP wanne kutoka Ivory Coast, tena mfululizo. Kina Aziz Ki, Pacome, sijui yule mwingine alishindwaga Simba nani yule? Alipata majeraha sana.
Aubin Kramo.
Kramo kapita huyu hapa Jean Charles Ahoua MVP wa mashabiki. Tumekamata MVP wa Nigeria na ubora wao kule kwa kina Okocha, kakalishwa benchi na Kagoma kutoka mkoani. Yaani Okejepha hajafua dafu kwa Kagoma. Kata. Famasiara, nem niache bwana wewe. Sisi tuko level ya mbali. Tumemchukua Samba Onana Rwanda hapo kashindwa Simba. Hii ligi kubwa kakimbia. Ateba amecheza AFCON, kaitwa kwenye kikosi cha AFCON cha Kameruni 2024, sawa? Kapata namba Simba ya kudumu. Hili Tanzania ni lidude likubwa bro. Hakuna anayefurahishwa na hilo kwa sababu wa Kenya Harambee Stars walikuwa juu sana kwetu. Ukizungumzia level ya Kenya, kina McDonald Mariga, level yao ni ya mbali. Umeelewa bro? Kwa hawawezi kufurahishwa kina Wanyama. Unazungumzia ngazi za kutoka Celtic kwenda Spurs, umeelewa vizuri? No, Southampton then Spurs. Hii ni ngazi ya mbali. Kwa saa hii sisi tumeshika hatamu. Hata ingekuwa wewe usingefurahishwa. Kwa acha waendelee kujipapatua, lakini sisi kuna pahala tunapatia. Yeah.
Sawa, just in case bwana, nataka
Kwenye ligi ya Kenya kuna kocha mkubwa kama Nabi Ibenge. Hivi unapozungumzia Ibenge unazungumzia dude kubwa guys. Pacome, unaona Pacome yule. Yule Pacome anapiga chenga ligi nzima ile ya Kenya ile. Ligi nzima hadi Kenya Football Association anapiga chenga ofisini, anatoka, anaenda Elia Mpanzu anawakimbiza kule, anarudi huku Faisal anapiga dada, anapiga kanzu, ofisi nzima ya shirikisho la Kenya. Wewe utaongea Kenya na sisi. Sasa dunia ya mbali wale kushine Marigio. Yaani yale maumivu.
Bajabiri pia yupo Tanzania.
Na ndio maana nimesikia, yani Simba kwa hela yao waambia tukuruhusu wewe kusubiri ucheze hii CHAN.
Duke Abuya.
Njoo huku kae huku. Kapelekwa yuko Misri kula pweza saizi huko. Famasiara na Simba nini?
La mwisho naondoka.
Sawa.
South Africa wamesema kwenye michuano ya CHAN wameleta kikosi cha tatu.
Sawa.
Neo Maema ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwenye hiyo timu.
Sawa.
Kikosi cha tatu, wamekiri kabisa ni kikosi cha tatu.
Sawa.
Simba Sports wamemsajili mchezaji kikosi cha tatu South Africa.
Washamtangaza.
Tetesi zinazungumza hivi.
Sasa mimi kwenye tetesi kidogo nakuwa na shida kwa sababu ushahidi sina, ila timu yao bora kwangu mimi kwa huu muongo wote unaenda mmoja, Mamelodi Sundowns. Hawa wametuzurumu juzi kwa sababu rais wa CAF ni wao. Aziz Ki alipiga mjiwe ule, sitausahau lile goli, kwa sababu mimi ndo mmoja kati ya watu waliompelekea Mike, rais mwenye dhamana ya mpira Afrika, Dr. Motsepe. Akaniambia mimi nikiwa jukwani nakuwa kama mshabiki, sio refa, kwa siwezi kuamua, lakini lile kwa macho yangu nililiona lile goli. Timu anayoimiliki mwanae na mkewe ndo mhasibu mkuu, afu yeye ndo msimamizi na rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF. Mamelodi wale waliomba po dhidi ya Yanga, walikabwa dakika 180. Alende ule, unajua miela kede kede wale kina Mokwena wale walikabwa dakika 180 na hamna Aucho humo ndani.
Hivi Pacome alikuwepo? Hayupo. Pacome alikuwa anaumwa, ya Okwasi hayupo, Aucho hayumo. Wao walikuwa wanakufa asubuhi tu. Alidi. Wewe Alidi umjui. Sio ndo naweza kumuongelea Alidi bure hapa tukeshe. Tuendelee swali lingine bwana.
Beda Ndahane kesho ndo mwamuzi, alafu wa Tanzania kama hatumuelewi.
Tunachelewa kukubali vitu vinavyofanya vyema. Kwa kwangu mimi sina tatizo na mwamuzi. Wewe shinda tu. Kwani waamuzi wengine walioshinda mechi zote tatu hizo na moja sare tulikuwa tunawajua. Pengine hawana ubora hata wa refa huyo. Ni masingizio tu. Wewe funga uone kama goli itakataliwa.